Nakuja kusema sasa, hebu ngoja tu niamshe tu mimi nijiamshe bana, niamshe mwili wangu niende nao, mimi siwezi nikakubali. Ile nakwenda kuna nini kuamsha ile mwili, najikuta niko ziwani Tanganyika. Ninaoga, niko na marafiki zangu yani ambao tunacheza nao Kigoma kule Ujiji, tunaoga tuko wote. Wananiambia hivi, chukua nguo zako uvae twende nyumbani. Sasa mimi nikajishangaa kile kitendo pale. Nimetoka kijijini na babu tunaenda ziwani. Baba aliniambia nitoka hapa nitaona naenda nyumbani. Mbona nimejikuta niko hapa? Nikaambia yani wewe tunakwambia uoge hata hutaki kutusikiliza. Oga basi twende.
Marafiki zako hao.
Sasa nikashindwa kuelewa, ina maana mimi mwili ulikuwa umebaki hapa, nikaenda kule, yani nikashindwa kuelewa pale in short yani. Nilishindwa kuelewa. Lakini nikajikakamua, nikajikaza, sikumwambia mtu yote kilichonitokea. Unaona, nikakausha tu kama kakamaa tu. Nikavaa zile nguo zangu, nikavaa, nikaoga fresh, tukaondoka, tukaongozana na wale wengine. Wale wenzangu nimeona tunaongozana hivi, wao wakatangulia mbele, mimi nikala chocho, nikawacha, nikatokea nyumbani. Nimefika nyumbani, alivyonificha ndani, akanitoa ile nini? Ile nani hapa. Maana
Ndio ile dawa, ile mafindo matatu yale au?
ndio hayo mafungu matatu ambayo nilikuwa nimefungwa hapa. Unaona, akanivua yeye mwenyewe, akanivua alafu akafunga kwenye fundo lake la kitenge, akayafunga akafunga, alafu ndio sasa tukaanza kukaa.
Hapo ulikuwa umempa taarifa yote kuhusiana na hizo au nini?
Taarifa ni kwamba anaipata kutoka kijijini. Unaona? Mimi kipindi naenda kule ziwani, nahisi kama nilienda kukaa kama siku tatu. Maana nilikaa kwa siku nyingi sana naona. Kwa sababu nilikaa kule, hapo nikaja nikajikuta niko na watoto, nilihisi kama nina siku tatu. Alafu nimetoka pale sina hamu na kitu chochote. Yaani sina hamu ya kula, sina hamu ya yani chochote kile, yani nimeshika nimejishibia, nimeshiba tu. Nikatoka pale na wale rafiki zangu tukaenda, wao hawakujua kinachoendelea nahisi. Na kweli na kweli hawakujua kinachoendelea. Basi mimi nikaenda. Tukaenda mpaka mama alivyoniona kafika kanivua ile nanili, anaona akanivua ile sijui ndio ilizi, akaikaa akaitunza akaiweka ndani. Hapo tulipomaliza akaingia chumbani akaniletea vitu kama vijiti fulani hivi. Vile vijiti akaniwekea kwenye mfuko akasema hivi popote pale unapoenda usiviache. Ukifua nguo vitoe ndani ya nguo, fua nguo viache. Ukivaa nguo virudishe. Na ukiwa unaenda kufanya mambo yako weka kimoja kushoto kingine kulia kingine katikati. Kama nilivyokuwa napewa na babu kule kijijini. Hey. Basi nikaanza hizo shughuli ndugu yangu. Nikaanza na sasa
Subiri kidogo kabla hujaanza shughuli hapo. Swali langu, mama alijua unaenda kule kwa mzee kutafuta dawa. Sasa swali langu, alijuaje kama hii ni dawa ambayo umefungwa hapa na hivyo vijiti? Yeye kuna taarifa gani alipata kwamba akifika huyu hivi? Yaani ilikuwaje hapo?
hapo kiukweli mama naye alikuwa mzima. Mama alikuwa mzima ijapokuwa alikuwa ashiriki mambo ya kiganga, ila alikuwa na kujidhibiti. Unaona? Sasa nilivyoenda kule ziwani, mimi ninachohisi nahisi baba alikuja tena kumwambia kwamba mjukuu wako ameshaingia wapi? Kule kwa mababu. Kwa hata kapo kuja mpokee hivi na hivi na hivi. Ambapo mimi sikuelewa lakini. Unaona? Maana babu yeye alikuwa kusafiri kwake ilikuwa ni kusafiri ni bure. Alikuwa alipi hela yoyote ile. Anasafiri kwenye gari bure, anaenda popote bure. Basi bwana. Nilipomaliza hapo, mimi mama kama ameniambia hivyo basi mimi nikatii na mimi. Nikasema sasa kwa sababu mama sasa hivi sitasumbuliwa. Yaani wewe sasa hivi wewe ni konki, unaingia popote pale, hata kwenye ukuta unaingia bila mtu kukuzuia. Mama anaanza kaanza kunipa sasa information nzi. Akaanza kunipa na jinsi ya kutumia, na jinsi ya kufanya, na jinsi ya kunenenda, na jinsi ya yani jinsi ya kukaa.
Nieleze sasa kila kitu ambacho mama alikwambia.
Mama kaniambiaje kwanza moja. Mwanangu ulikotoka umetoka ni hatari sana. Na dunia hii sidhani kama kuna mtu akukusumbua. Maana hapo ulipo kwanza umebadilika, sio yule. Na kweli mimi nilikuwa ni mtu naongea ongea, lakini kuanzia hapo sikuweza kujua mama ndio akawa ameniambia mwanangu, kwa hiyo wewe sasa jiandae vizuri, na kuanzia sasa wewe utakuwa ni tishio katika dunia hii. Atakaye kuweza ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ndiye atakayeweza kukuweza. Tofauti na hilo hakuna mtu mwingine wa kuweza kukushinda. Utaenda sehemu nako kutaka, utasafiri sehemu nako kutaka, ila tu usimsahau mama yako. Kila baada ya mwaka
Unamkumbuka.
kumbuka mama, na katika kumkumbuka mama si mpaka uje wewe unajigawa mara hizi. Ehe. Kwa hiyo unaweza ukaituma roho ikaja ikaongea na mimi ikarudi. Na
Yaani wewe unaweza ukatuma roho. Na ulikuwa unafanya hivyo?
na ni kweli kwa najigawa mara mbili. Kwa mfano tuko tunaongea hapa hivi, naweza nikatoka roho yangu ikaondoka nikakuachia mwili na ile mizimu.
Na yale maroho ndio akabaki anazungumza na wewe.
Kwa mizimu ikabaki inaongea na wewe.
Na utakachokuwa unazungumza ndio inavyojibu. Wanakujibu kabisa vile unavyowauliza. Lakini mimi huku nimeenda huko kufanya mambo yangu uhalifu. Kwa mfano nimekuchukua sura yako wewe. Unanielewa? Nachukua sura yako naivaa kwenye ile roho naenda nayo. Kule wewe unakuwa unaona wewe ndio unaiba kule. Unanielewa? Na nikitoka kule nikikimbia, kama nikifanikiwa kutoroka nikafika hapa nikarudi nikafika, si ndio? Wewe wakija hapo wakikukamata watakukamata wewe na wanaweza wakakuua. Kwa sababu mimi nimeshavua sura yako tena nimevaa sura yangu. Unaona? Kwa hiyo ndio nilikuwa na uwezo huo. Basi na kama niambia basi kuanzia hapo utakuwa unajigawa mara mbili na hakuna mtu wa kukusumbua na utakuwa unapotea mazingira ya kutatanisha sana na unaweza kupita ukutani pasipo kuulizwa kinyume nyume, wewe unapita kama njia tu. Na ni kweli nilikuwa napita kama njia. Naona gari ikikugonga, gari inaumia yenyewe na dereva mwenyewe anaweza hata akafa, lakini wewe utakuwa ni mzima. Nikasema kweli nishukuru sana. Basi nikaanza mchezo sasa. Si dukani nilikuwa na vizia. Nilikuwa hata cha kuvizia hamna. Yaani nakuja tu mazima na unawahudumia watu. Nafika naingia ndani mpaka ndani mwako na kuangalia, naangalia hela zako, naangalia, mimi naangalia tu hela nyingi. Nachukua hela nyingi. Na hela nilikuwa sasa ile zamani nilikuwa naweka sehemu za siri hivi, si ndio hivyo? Sasa nilikuwa nikizishika tu zinapaa zinaenda kwenye begi nilikuwa begi langu la siri. Unaona?
Ambalo lilikuwa liko wapi?
Ilikuwa ghetto kwangu mimi. Na lile ghetto hakuna mtu anayeweza kuingia mle. Tofauti na mimi, na hakuna anayemjua kama mimi naishi mle. Unaona? Lakini ni ghetto la kwangu. Unaona? Na kodi nalipa. Unaona? Na wale wanaonaga mtu anaoingia muda wa kutoka wajui na watokaje. Maana si saa 12 si lazima giza limeshaingia na mimi nakuwa giza. Maana unione ninapotoka, unaniona ninapoingia. Unaona? Kwa hiyo walikuwa wananiona ninapoingia lakini ninapotoka wanione.
Tukio lako la kwanza baada ya kuwa umetoka kwa mama pale kakupa hayo maelekezo, umetoka sana uwezo wako wote ule mkali mwamba kabisa, umeingia mtaani. Tukio lako la kwanza ni lipi? Unalikumbuka?
Naruhusiwa kusema benki.
Benki usitaje jina la benki.
Aha.
Taja tu ni benki fulani hivi hivi, lakini jina la benki usitaje.
Ni tukio langu la kwanza nilijaribu benki. Benki ambao watu wanahifadhigi hela. Bana benki tuache na story. Benki wana pale wanazindikaga vitu.
Unasindika vitu.
Mimi kuna benki fulani niliingia pale, ndio tukio langu la kwanza.
Mkoa huko Kigoma.
Huko tukio langu la kwanza. Nimeingia kwenye ile benki mle ndani, si ndio? Nikuta vichwa hivi vya watu watano. Vichwa vitano manake. Maana kimoja pembeni, pembe zote nne na kingine kiko katikati ya mji. Sasa wewe kwa macho ya nyama huwezi ukaona, unaona ni nyumba. Jumba liko pale. Lakini pale chini yake kuna vitu. Sasa mimi nikija naona vile vitu, sioni jumba. Unaona?
Unaona tu hivyo vichwa.
Sasa nikifika pale unasikia wananikaribisha. Karibu mkuu wewe, hamna shida kabisa. Nilikaribishwa. Mkuu wewe, fanya unachoweza mkuu, hamna shida. Na kweli nafika nachukua hela nazozitaka.
Sasa tuelezee taratibu, yani namna ulipofika pale vikakukaribisha, ukafungua mlango labda ukafanya hiki ukafanya hiki.
Mlango ufungiwi, yani hela zinakuwa ziko wazi hadharani.
Hebu tuelezee
Yaani mimi nilivyokuja pale, nafika pale maana sinaona pako tupu, naona tu vichwa vile, naona. Maana vile vichwa ndio dawa zao walizoziweka wao wanavyojua. Sasa mimi nikifika pale zile dawa ziko chini ya mamlaka yangu. Unanielewa? Kwa hiyo nikifika mimi naweza kuziamrisha zinisubiri kwanza nifanye mazoezi yangu, hapo ndo ziendelee na kazi zake. Unaona? Sasa mimi nilipofika pale nilikaribishwa, karibu mkuu. Karibu mkuu, karibu sana tena tu. Yaani wanainama kama vile nilivyokuambia, watu wananisujudia nilivyoota pale. Naona vichwa vinanisujudia, yani vinaniinama. Sasa mimi nikafika pale nikaona hela nikawa nagusa. Mimi nikigusa tu hivi hela zinaondoka. Zinaondoka kule kwenye begi. Mpaka nilikuta begi limemwaga hela chini. Zimejaa mle ndani hivi hela zote. Nikatoka pale nikaondoka. Nimeondoka nikarudi ndani. Kibaya zaidi, ile hela nilikuwa siwezi kujenga nyumba.
yale ambayo ulikuwa unaipata.
Ile hela nilikuwa siwezi hata kununua gari. Ile hela nilikuwa sasa siwezi kufanya chochote kile zaidi ya kunywa na kutembea na wanawake na kunywa pombe na kuvuta bangi na sigara. Unaona? Kafara yangu mimi. Sasa ili yale maji, yani maji ya nguvu yaendelee kufanya kazi. Kafara yangu mimi ilikuwa ni kupiga masturbation.
Masturbation. Yani kwa mtu kwa lugha nyingine labda kufanya punyeto, kujichua.
Kujichua.
Hiyo uliambiwa kabisa kule?
Niliambiwa kabisa.
Alikwambia nani, babu au kule ziwani kule?
Ziwani kule ndio niliambiwa. Yaani wewe kafara yako wewe hatutakiwi wewe yani wewe usipopiga masturbation, kwa hiyo jitahidi umpige mtu ngumi yako afe. Unaona? Kwa hiyo nikipiga mtu nilikuwa siwezi kumpiga kwenye mkono kwenye nini. Nikikupiga ninakupiga kwenye kichwa.
Yaani napiga kichwani, sehemu yote kichwani tu. Na nikupiga kichwani sasa nimekumaliza kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo. Na maana nikishapiga ngumi kichwani mtu anaanza kutoka damu puani, anatoka damu mdomoni, masikioni na kwa heri. Tayari hiyo kafara. Nyinyi mnajua tumepigana, ni bahati mbaya ameku. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo sasa nikatokea sana. Sasa ndio tukio langu ya kwanza ndio ikawa imerudi imeanzia hapo benki. Nikapiga benki pale nikaondo.
Vile vichwa vilikuwa vilipokukaribisha, wewe ulikuwa unaweza kuongea navyo?
Nilikuwa naweza kuongea navyo na nilivyoambia kabisa mnipishe nisubiri nimalize kazi yangu. Akasema mkuu hamna shida, wewe maliza, fanya unachokiweza.
Ilikuwa ni usiku.
Usiku, hiyo kazi inafanyika usiku, uweze kufanya mchana.
Sasa ina maana kwanza umeniambia vitu viwili ambavyo nilikuwa sivijui. Kumbe benki na yenyewe wanazindikaga
Benki wanazindikaga true. Hiyo na giza.
nguvu za giza. Hiyo ni kila benki sasa.
Hiyo ni kweli kabisa.
Lakini sasa wewe ulienda na ukatoka na hela. Ina maana mazindiko yao pia basi na wao kuna namna inabidi waboreshe.
Boresha zaidi. Na kwa sasa hivi wameshaboresha.
Sasa hivi.
Unasikia benki zinaibiwa ovyo ovyo sasa hivi. Lakini zamani silikuwa ni matukio, leo wameiba benki fulani, leo hela za benki zimepotea, mazingira ya kutatanisha. Silikuwa hivyo zamani. Sasa hivi unaisikia. Na maana na wenyewe wameanza kuboresha. Naona wakaboresha sasa ya mazingira yao na wenyewe yabadiliki. Lakini benki kiukweli wanazindikaga.
Ina maana kila benki tukiingia kuna mavichwa mule.
Hata kama sio vichwa, labda kuna mtu hapa amelazwa pale.
Ina maana amekufa.
Mzima mzima, wanamzika kabisa mzima.
Kafara.
Kafara hii. Ndio maana nakwambia.
Sasa ushetani huo.
Ni shetani.
Maana benki inahusika na mambo ya ushetani sasa.
Sasa fedha ni shetani. Hela ni shetani. Kwa hiyo hela iweze kukaa sawa lazima ikae na shetani.
Sasa kuna zile benki za kidini. Benki za dini fulani zile, kama labda ni Uislamu au labda ni Ukristo, ziko zile na zenyewe wanafanya hivyo.
Kwanza yani ninapokuambia, si ndio? Hakuna watu kwanza wanaojua madawa kama Waislamu. Hilo ulijue. Na hakuna watu wanaojua madawa kama Warokole. Hilo ulijue. Ila kila mtu ana neema yake kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kuyakwepa yale. Unaelewa? Na kila mtu ana jinsi ya kujistiri na kuyaweka kuyaendo yale madude. Maana sio kwamba Muislamu yote ndiye ameshikilia dini. Na wala sio mlokole yote ameshikilia wokovu. Wengine wapo tu kwa ajili ya tu sifa tu ni mlokole basi. Unaona? Kuna wengine wako kabisa ni deep rohoni, wako rohoni kabisa, yani hao ni walokole kweli kweli. Unaona? Kwa hiyo inatofautiana pale. Unaona? Kwa hiyo inategemea ni yule kiongozi wa ile kampuni anaiongozaje. Unaona? Kwa hiyo ndo inakuwa hivyo. Lakini kiukweli kabisa lazima
Lazima waweke.
kwa sababu hela wewe uweze ukaiweka, maana kuna chuma ulete, kuna nini, nguvu zinazidiana.
Lakini ndo lazima waue watu.
Kuwaua watu iko hivi. Kuwaua watu, unaua watu kwa sababu gani? Ili zile hela zizidi kulindwa zaidi. Na kama unatumia madawa, ile madawa yako yazidi kuwa na nguvu zaidi. Unaona? Na kuwaua watu uwezo kumuua mtu kiaje, najua. Kwa mfano naweza nikaja hapa. Si ndio hivyo? Naenda bar. Mimi nikifika bar wawape. Wawaongeze, wawape, wawaongeze. Lete nyama, chinja mbuzi mzima, tuchomee, kuleni. Watu watakunywa. Zile pombe ndio zinakuja kuwa majeraha kwao. Naona? Mimi hata nikupa fedha nimekuua. Naona zile hela nakupa, wewe utaenda kule utagongwa na gari zitakuua hivyo. Nikupa zile fedha, mimi zile hela nikikupa hela hivi nikupa wewe ukachange ile hela labda nikalipa bia, si ndio? Inakusanya na zile hela zako zote zilizo kwenye draw. Na wale walioleta hela zao mle wakaweka wakapewa change, wakarudisha change zikaweka mfukoni. Akienda kiziweka kwenye hela zingine na zinakusanyana kana zile za nyumbani kwake zote, sio mmoja sio wawili sio watatu, ambao wamechanga mle, wameweka hela zao mle na wakarudishiwa change. Kwa hiyo inazikusanya zote nazivuta, zinakuja kwangu store
Kwa umepiga sana hizo.
sana. Na mimi kusema nitumie hela, nilikuwa situmie hela eti oh utana mimi tuko hapa tunakunywa, wawape, wawaongeze, wawape. Sina hela hapo. Kwa hiyo mimi nitajivua mwili. Nitaacha mwili hapa. Nitaenda na roho kule. Nitachukua hela zangu kule kwenye nini? Kwenye briefcase. Nitaleta. Yaani mtaona mimi natoa tu mabunda ya nini? Ya hela mfukoni. Lakini hamjui nimezitoa wapi. Sasa zile hela nikizitoa, oh mimi na shida, nakupa. Nakupa, nakupa, nakupa. Sasa inategemea wewe unazitenda kuzitumiaje. Na ninakupa masharti. Hizi hela ndugu yangu usiende kuharibu hivi na hivi na hivi. Labda kwa mfano nisikwambie usile kitu fulani, usinunue kitu fulani, au usimpe mtu fulani. Katumie wewe kama wewe ili zikusaidia wewe kama wewe. Ukifanya hivyo unafaidika. Usipofanya hivyo zinakuua. Ndio nilikuwa nafanya hivyo. Kwa hiyo Nikawa kweli mtu mkubwa. Nimetembea visiwani huko Ghana, nimeiba sana hela za wavuvi sana. Wale wanaokuja kununua dagaa, samaki. Sasa wanakuja, mimi wanapokuja naona vile vibanda wamelala na vile wamelala kwenye mchanga. Sasa mimi nikija si mtu amelala na hela hivi. Kwa hiyo mimi nagusa tu pale kwenye begi tu. Simgusi hata. Nagusa sasa mililalia, hata kama mililalia, nagusa tu pale kwenye begi pap. Zile hela zinakuja na yaani anajamuka anakuta na begi lake tu. Lakini hela mle ndani ham. Hehe. Kwa hiyo nilikuwa nazipiga sana hizo. Na kusafiri kwangu mimi nilikuwa nasafiri bure. Nilikuwa siwezi kulipa nauli. Nasafiri iwe kwenye ndege iwe kwenye gari. Nimesafiri kutoka Mwanza kwenda Dar kwa ndege bure kupandia airport na kuna ulinzi wa kutosha. Lakini nilipanda nikaenda na nauli na tiketi sikutoa na wala tiketi sikukata.
Ulipandaje?
Nilipanda yani ndio kini macho, na kama nilivyokueleza. Kini macho wewe unaona napita hapo lakini hauna ile mood ya kunifuatilia. No. Naingia mpaka ndege, mimi nasubiria ndege muda wa kuingia, watu sio lazima pale foleni na wao wanaonyesha tiketi zao ndio waingie. Lakini mimi nakuta pale napita pale, wengine wanaonyesha mimi napita tu. Naona naingia mpaka kwenye ndege na kalia siti, na ile siti najikuta tena hali ni ya mtu. Unaona? Sasa anapokuja mtu kukaa, mimi nakaa naye lakini hajui kama niko naye. Unaona? Na tunapokaa kwenye ndege lazima wote ni wachunguze mle ndani kila mtu ana shilingi ngapi. Unaona? Na nikishaangalia kila mtu ana shilingi ngapi, wote nanyang'anya wote na wagusa hela zote zenu nazichukua. No, nikishazichukua zile hela zinaenda kwenye briefcase. Na briefcase nilikuwa nimeweka ilikuwa hapo Kirumba hapo. Na hapo hapo Kirumba hapo Kaboro ndio nilikuwa naishi mimi. Nilitoka Kigoma kipindi nimepata zale madawa ndio nikaanza kutembea mikoa mikoa, baadaye nikaja nikakaa Mwanza. Nimekaa Mwanza kama miaka 10.
Sasa taratibu tuelezee yale matukio makubwa yale.
Tukio makubwa nilikuwa naua sana. Unajua tukio kubwa ni la kuua. Maana huwezi kusema kuna tukio lingine. Tukio kubwa nilikuwa naua sana, na tukio jingine nilikuwa nawatesa sana wachungaji. Yaani wachungaji wa mfano wanajifanya kuomba, mimi naleta giza. Unaona? Naleta giza, yani wanajikuta wamechoka bila wao kuelewa. Unaona? Wanakata tamaa. Alafu wachawi nilikuwa nawaziwia sana. Maana mchawi alikuwa akija kumuonea mtu na yule mtu anamuonea alafu ana hela. Mimi naambia huyu muache, nenda tu. Mimi nachukua zangu hela tu. Unaona? Mimi kuwa kwangu ndio kama hivyo, nikiwanywesha nyinyi pombe wote, kama mfano nimewanyosha pombe, lazima katikati yenu watatu, wanne, watano wafe. Unaona? Mimi ilifika mahali mazingira ya Mwanza Pasiasi, kabla sijawa hapa Dar es Salaam. Mwanza Pasiasi nilikaa pale sana. Pale niliwahi kupata tukio fulani hivi, niligongwa na gari. Alafu maana nilikuwa navuka kwa sinajiamini, siangalii pembeni wala nini, najua hakuna shida, hata nikigongwa hamna noma. Kwa kuna gari inatokea, sijui inatokea airport, imeiva kweli. Na kipindi hicho walikuwa hawajajenga ile barabara ya Mwanza mpya, hawajaijenga. Sasa mimi kipindi hicho bado barabara moja, njia moja. Sasa ndio nilikuwa navuka sasa barabara nilikuwa natokea nani huku wanapaita huko nani Mwanza na Mwanza Seko. Kampuni ya Mwanza Seko wanaotengeneza nani mawe ya barabarani haya. Wanaovunja mawe wale. Sasa nilikuwa natokea kule navuka barabara nikaja huku nikazunguka nikaja nikatokea hapa, nikaja nikatokea hapa maeneo ya Pasiasi. Sasa navuka barabara hivi nikaa nimegongwa na gari fulani hivi. Nilivyogongwa na gari, ile gari sikufichi. Mimi nilianguka, ni kweli nilianguka mtaroni, ilinipush nikaanguka mtaroni. Lakini sikufichi, sikuumia chochote wala sikuwa na kovu yoyote. Niliinuka tu na kufuta vumbi kwenye suruali yangu nilikuwa nimeivaa. Halafu nilivyotoka pale watu wanakuja kunishika, "Hey, moya ameumia, ameumia, ameumia." Ah, nikaambia jamani mimi sijaumia, niacheni. Mimi nainuka hivi naondoka. Kuja kugeuka nyuma hivi, dereva yule aliyenigonga na gari yake, bonnet ya mbele yote imebonyea, imeingia ndani. Unaona? Imerudi ndani, halafu yeye kio sijui kimempasua, alafu ile steering imembinya. Yaani alikufa pale pale, alitoka damu puani na masikioni tu. Akawa amekata upepo. Kuanzia hapo kweli mtaa wakaniogopa. Waliniogopa sana mpaka ikawa jamii ikasimama, huyu mtoto tunahitaji tumfukuze mtaani. Tumfukuze mtaani, lakini mimi muuni sasa ndio uniambie kitu, ndio unieleze kitu. Sasa ikabidi kulikuwa kuna kikosi kimoja cha wahuni wagumu kempo, wanajiita Pimpiri wagumu kempo. Pimpiri Nyamanoro hiyo. Sasa ile Nyamanoro walikuwa wana mambo ya uhuni uhuni nini na nini hivi na hivi na hivi.
Sasa kabla ya hapo sijakaa Nyamanoro, nilikuwa visiwani. Kule visiwani nilifanya tukio fulani hivi, waliwahi kuja wavuvi wana hela, lakini wana wakawa kisiwa Ghana.
Kisiwa gani?
Wanapaita mkoani Ghana, Ghana Ukerewe huko, kisiwani Ghana huko Ukerewe. Maana ukitoka Ukerewe unaenda Kakukuru, ukishafika Kakukuru ndio unaenda unapanda boti za kwenda Ghana kisiwani. Sasa mimi niko kule, kuna kipindi walikuja wajamaa wanataka kuwa na dawa kama ya kwangu. Unaelewa? Lakini wao wako kimwili. Wao hawajifichaga, wapoteaga. Sasa wakawa wamezizindika kiroho zile hela. Unaona? Sasa ikabidi mimi niwanyweshe mkojo wangu. Unanielewa? Niwanyweshe nini? Mkojo kwenye pombe wanaoinywa ili nikate zile nguvu za nichukue zile fedha, na zilikuwa hela nyingi kama milioni 50 hivi. Sasa wale jamaa tu pale tunakunywa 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 tunakunywa, ikafika muda sasa wa kufanyaje, kwa chenjia ile issue. Nikaenda chooni, maana ulikuwa tunakunywa varu. Kipindi hicho varu si nyekundu. Nikaenda nikanywa varu, nikanywa varu, nikaenda chooni kule, nikanywa maji mengi, nikaenda chooni nikakojoa, ikaja varu ile ile mkojo inafanana na nini? Na varu. Nikaleta chupa limejaa kabisa. Tukaleka pale, nikaanza kuwamiminia, nikamiminia, nikamiminia, wakanywa. Walivyokunywa
So wanakuona wakati unamimina.
yani waliniona ndio na mimina, lakini maana tulikuwa tumeweka chupa hii mbili za varu. Ikabidi nichomoe chupa moja, nikaiweka chini, nikachukua ile ya kwangu sasa ambayo nimetoka ya mkojo ile, nikawekea pale. Ile ndio nikaifungua. Naona nilipoifungua mmoja akawa ameshashoboka yeye mwenyewe akajimwagia. Mwingine akafuata akajimwagilizia, akaweka kwenye glass. Mwingine hivyo mimi wakataka kuniweka mamia kwangu inatosha bwana, nyewe kuta mnakunywa kwanza. Wakanywa wote. Walivyokunywa tu wote wakalewa, yani walizimia pale pale. Nikachukua zile hela kirahisi nikapotea.
Ile ilikuwa ni dawa.
Mkojo wangu ulikuwa yani mimi kila kitu iwe ni mate, mkojo, kinyesi ni dawa kwangu. Vyote vilikuwa vinatumika kwa ajili ya kumlewesha mtu.
Kwa unaambiwa au ilikuwaje au
Niliambiwa. Niliambiwa na kila kitu niliambiwa kabisa, mimi ndio nina mamlaka yote. Yaani mimi ndio nilikuwa hatua ya mwisho. Na mimi nimekaa miaka karibia 20 sijuagi kucheka. Yaani nimenukaga mavi tu. Yaani huyu unajua huyu ni mtu hatari. Unaona? Basi nikatoka hapo nikakaa nimetoka kisiwani gani nikaja Ukerewe na Ansio. Na Ansio pale nimefika pale nikapata mtoto wa kike. Mtoto wa kike nikakaa naye. Nimeishi naye ile mtoto wa kike naye akaanza kunifanyia mambo anga, anafikiri labda mimi ni boya. Lakini kila kienda kirudi anamwambia wewe yule mwamba yule atakufa kwake yule. Sasa mimi akija namwambia mbona unanifanyia hivi? Anakuwa mkali na nini? Akasema nitakuua.